Daxo Chali kutoka MJ Records, miongoni mwa maproducers wakubwa Tanzania, lakini pia pale MJ Records anatajwa kwamba anatakuja kuchukua ile mikoba ya Marco Chali, so we gotta give a shout out na salute za kutosha kwa Marco Chali. Of course, he's been doing it and he's still doing it big kwenye Bongo Flava, kwenye hip hop na kwenye rap pia, bila kusahau kwenye matangazo. Marco Chali yupo kila mahali. Nilizungumza na Daxo Chali mambo mengi ya msingi, of course, basically kuhusiana na kuwatema wasanii wawili wa kike wakubwa pale MJ, namzungumzia Haitham Kim pamoja na Nini, lakini pia inasemekana kwamba Daxo Chali alishawahi kumtaka kimapenzi Nini, so Nini alivyomkataa akaenda kutoka na Nay wa Mitego, Daxo Chali akaamua kumpunguza pale MJ Records. Taarifa ambazo sio rasmi pia ambazo nilipokea ni kwamba Nini ana ujauzito wa Nay wa Mitego, ana mimba ya Nay wa Mitego, na kwamba walichat na Nini alikuwa anamuita Nay wa Mitego baba Kijacho. On Friday Night Live. Unaendelea kuifuatilia Friday Night Live on EastAfricaTV. Nimevalishwa, nimependezeshwa na Vunja Bei Stores, of course, wako Mbagala na wapo Sinza. Nimeshakupa update zote kuhusiana na jinsi gani unaweza kupata ofa kabambe kutoka Vunja Bei Stores kwa kununua jinsi tatu za kiume au za kike na kupata t-shirt moja bure na top moja bure. Right? Lakini pia kama ambavyo unaona leo na switch code anytime mimi nabadilika, tunakuwa mnyamwezi tofauti kwa sababu Vunja Bei wameamua kwamba bana, kwenye kila Friday Night Live wanataka kunipa outfit tatu au nne. Mimi nabadilika tu ninavyojisikia, right? Hii ni Friday Night Live and it's your boy Sam Misago right here. Niko na producer mkubwa na maarufu kwenye muziki wa hip hop na Bongo Flava Tanzania tonight. I'm talking about my boy kutoka MJ Records, Daxo Chali. Karibu sana kwenye show, man.
Shukran sana mzee.
Ni aje?
Kama kawa bomba ile mbaya, Vunja Bei, si unajua
Uko poa? You're looking good, man. Yeah. Nimepokea simu nyingi sana nimlete Daxo Chali kwenye Friday Night Live basically kuhusiana na yeye kuwafuta lebo, kuwatimua wasanii wa kike ambao walikuwa wametabiriwa kuja kuwa wasanii wakubwa kwenye Bongo Flava. Nini pamoja na Haitham ni wasanii ambao waliwachukua wakiwa wachanga kabisa, hamna mtu alikuwa anawafahamu, akawa promote na sasa hivi ni mastaa, alafu wanamnyea tu kwenye interview Daxo Chali ndo nani kwanza. Sisi tunaangalia mikataba, nikasema nini ulimkuta wapi wewe?
nini, nilikutana naye Instagram.
Ulimwokota tu Instagram IG.
Nini bwana alikuwa ana post videos ya anaimba katika akaunti yake. So kuna mshikaji wangu mmoja aitwa Askofu Francis akanitumia clip yake ya kwanza, kaambia mcheki udogo ana talent, nikapotezea.
Yeah.
Akanitumia ya pili, nikapotezea. Na huyu ni mwanangu kweli namwamini. Akanitumia ya tatu, nikasema ngoja nifungue. Nikapita pita kwenye video zake, kuna video moja ikanivutia sana, ndo nikamcheki nikamwambia you are talented, unaweza ukaja studio.
Aha.
Sawa, akaja studio ndo nikaongea naye nini hivi.
Okay, so far umeshajua jinsi gani alikutana na hawa wasanii wawili na paka kuwatoa na issue zingine kama hizo. Mara ya kwanza umegundua kwamba kuna utovu wa nidhamu unaendelea kati ya wewe na hawa watu wasanii wawili, ilikuwa ni lini? Au ilikuwa ni mwezi gani ulipoanza kugundua kwamba wamebadilika kitabia na labda hautaendana nao sawa?
Kama Haitham ni msanii ambaye honestly background yake haiko poa. Before hata nimemchukua mi, yani kwa unajua mtoto wa kike akiwa anahangaika hangaika kwenye kutoka,
Alikuwa ni mtu aina gani? Alikuwa ni mtu wa
unakutana na mambo mengi sana, unaweza ukaita hivyo pia, ila so alikuwa na mambo mengi sana.
charuko mcharuko. Okay.
So mimi nika miaka mitatu na make sure kwamba amesettle, unajua. Baada ya miaka 3 nini ndo tukasign contract. So baada ya hapo akawa amechange. Nakumbuka tulibadilisha namba yake nini, akawa mpya kabisa, ni Instagram futa madudududu yake nini kibao, akawa sasa tukawa sasa tuna brand sasa.
Ndio.
So baada ya kutoa fulani na Mwana FA, baadaye baadaye nini akaanza sasa kurudia zile tabia kidogo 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 kidogo. So mi kuna kipindi kama Playboy imekaa sana studio, nilikuwa sitoi kwa sababu ya issue kama hizo pia. Nilijua kabisa kama huyu yuko hivi, kwa hiyo nikitoa ngoma si ndo kabisa sasa. So kabla hajatoa Playboy, Haitham tayari alikuwa kasha change. So na kwa nini ni wakati before hajashoot video yake alikuwa tayari kashaanza kujihusisha na issue hizo za Nay wa Mitego.
Na
So lakini
Nini ameanza kuwa na Nay wa Mitego kabla hajatoa video?
kabla hajashoot, so nakumbuka hata siku namtafuta nampigia simu aje kwenye video, alikuwa na Nay, japokuwa mimi alinidanganya. Ila vitu kama hivyo tusiviongelee. So Ilikuwa before. Kwa nini ilikuwa before na nili hajashoot video? Lakini mi nini nilimwambiaje? Unaweza ukawa na mahusiano lakini inabidi asilete picha mbaya kwa watu. Ushaelewa eh? Be free, fanya unachokifanya lakini kisifike public.
Kisifike public.
Yeah.
Yes, umesikia mengi, tunaendelea. Haitham, nilisikia kwamba miongoni mwa issues ambazo zilikuwa zinamchafua pale MJ Records ni kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Alikuwa anafanya hivyo na wanawake wenzake. Ulipata hizo taarifa wewe?
Da, unajua mi sitaki kuongelea vibaya.
Sijakwambia umuongelee vibaya. Wewe ulikuwa ni bosi wao.
Yeah, okay, hizo taarifa nimezipata before sijamsign.
Aha.
Na baadaye pia wakati niko naye pia nilikuwa naendelea kuzipata, lakini mimi sikuzihakikisha. Yeah.
Ukuzifuatilia. Nini ulivyogundua anatoka na Nay wa Mitego? Ulichukuliaje hilo? Nini boyfriend wake ni Nay wa Mitego, msanii tu ambaye yuko
Cha kwanza mi nilishtuka, unajua nini, miaka 18 ndo kwanza mdogo, ushaelewa. So nikashtuka Nay wa Mitego nini, nikasema okay, labda mi nimeshtuka, watu wengine wanaweza wakachukulia kawaida nini, unajua mwanamke anastahili. So nikapotezea. Baadaye sasa nikawa sasa wasanii wakubwa wananiletea hiyo, ushaelewa. Bwana, mbona yule dogo kutana naye hivi na kutana naye huku na hivi nini, unajua zile stori zake zinakuwa hivi. Ndo nikawa naongea naye sana. Mimi nimeongea nao sana, sio kwamba kitu kimetokea tu siku moja nikaamua tu bwana mimi siwataki, hapana.
Kwa hiyo ulifurahi kwamba amepata mahusiano akiwa na miaka 18 na Nay wa Mitego au hukufurahi?
Ningefurahi endapo kwamba yasingeleta picha mbaya kwa watu. Namaanisha mtu yote akisikia kwamba nini, unajua nini ni brand, ni brand kama msanii fulani hivi mdogo ambaye ndo kwa Tanzania ni ndo msanii mdogo, au sio?
Ndio.
So wakati huo kunakutana na njemba fulani ambaye so
Msanii mdogo kuliko wote wa kike Tanzania, alafu cheki njemba linalomiliki Nay wa Mitego.
share. So kilichotofautiana pale ni ile picha tu yao, muonekano wa yule na yule basi, lakini inaweza ikawa labda wana true love, si unajua?
Kitu gani kilipelekea watu wadhani kwamba wewe ulikuwa unampenda Nini kimapenzi, kwa ukawa una wivu wa kwa nini huyu anatoka na Nay wa Mitego na kati mimi namtaka na amenikatalia?
Hamna. Ya, watu wanapelekea hivyo kwa sababu wale ni wasanii wa kike, afu mimi ni msanii, mimi ni producer wa kiume. Kwa hiyo ninavyokuwa na manage wanahisi kwamba huyu anaweza kawaacha kweli watoto hao walivyo hivyo, si unajua zile. Kwa hiyo ni picha ambazo watu wanakuwa wanajenga. Hata mimi ningejenga hivyo, ningeona mtu mwingine anawasimamia wale.
Ulivyomtongoza Nini alikupa jibu gani?
Sijawahi kumtongoza nini.
Haitham.
Hata Haitham sijawahi kumtongoza. Msanii wangu yoyote. Yeah.
So mahusiano ya Nini? Nini ana miaka 18, Nay wa Mitego sijui ana miaka mingapi, lakini kwenye his late 20s, labda 27, 28 anaenda huko. Labda Nay wa Mitego yuko huko, Nini ana miaka labda anampita Nini kwa miaka 10 tuseme, si ndio? Kwa sababu Nini ana miaka 18 ana uwezo wa kuamua yeye mwenyewe kitu gani anataka kufanya kwenye maisha yake.
Yeah.
Yeye kutoka na Nay wa Mitego inaweza kawa ni kiki ambayo itatumika kupromote muziki wake, inaweza kawa pia ni mbaya labda kwa watu fulani ambao wanamuona ni mtoto mdogo sana anatoka na Nay wa Mitego, lakini mwisho wa siku you're a producer, you make music, we mtengeneze muziki, mpe muziki wake akafanye show, kurudishie pesa zako na atengeneze pesa zake, wote muwe na maisha yenye furaha. Kwa nini unaingilia mahusiano yake?
Unajua ndio inategemea na wewe msanii wako ulivyomchukua, au sio? Mliongea vitu gani, kwamba ulivyokuwa na brand. Mimi ningekuwa na brand kwamba mziki wake unahitaji vitu vya aina hiyo, ningeiendeleza hiyo, ningeitumia hiyo kiukweli. Lakini mimi huwa nilivyo brand, sikuwa brand kwa maisha ya staili hiyo.
Kwenye mkataba umeandika uruhusiwi kutoka na manjemba.
Ushaelewa? Sio kutoka kwa Manjemba. Ndio maana mimi nimesema nimewacha wale kutokana na nidhamu, ushaelewa? Ndio maana kuna muda alikuwa ni mimi nilikubaliana kabisa na hiyo issue. Kama umeamua unaamini kabisa huyo ndo mtu ambaye wewe anakufaa, fine, chagua hiyo kitu, au sio? Lakini isije ika backfire.
Haitham, kwa nini umemsogeza pembeni pia naye?
Haitham kuna kipindi alikuwa akai home, ambapo mimi ndio nikamchukua.
Ndio.
Nikasema wewe kama unahangaika na muziki, basi ngoja mimi nikusaidie. Na ili mimi kukusaidia inabidi urudi home. Ushaelewa? Akarudi home, tukawa tunafanya muziki, akawa amesettle. So baadaye kuna vitu ambavyo mimi kama alikuwa alitakiwa akae home, baadaye akarudi tena kule mtaani, maisha yale ambayo ya zamani. So mimi sijui, mimi sitaki kuongelea hivyo vitu ambavyo So kuna plan ambavyo vitu ambavyo tuliviongea yeye alikuwa anavirudia, vitu ambavyo alikuwa shaviacha
Alikuwa anakaa na Ruby nasikia. No. So Nini angetoka labda na Ben Pol, angetoka labda na nani mwingine, kijana gani kwenye Bongo Flava? Ben Pol mafuta yale alishamharibu.
ambao anaendana.
Subiri. Labda angetoka na Belle 9, angetoka labda na Dogo Janja fresh.
Fresh. Fresh, mtu yoyote ambaye inaenda age yake inaenda naye. Actually umeona hiyo video ya Nini? Kuna yule mshikaji yule jamaa yule alikuwa boyfriend wake wakati mimi namjua Nini.
Ah.
Ushaelewa? Na ambao mimi hata sikuingilia ni kwa sababu niona age zao zinafanana nini.
Angetoka na Young Dee hivi, ma Young Young ya fresh.
Fresh, fresh, fresh.
Wewe.
Yaani alafu unajua sio kwamba mimi naisema fresh, alafu umesikia, sio kwamba mimi ndo nachagua ni mtu aina gani.
So Nay.
Ni ile picha ambayo watu wataitengeneza.
Nimekuelewa.
Hata hiyo ya Nay, kama mimi isingenifikia habari yoyote mbaya, mimi mbona nimekaa kama
Celebrity couples zingine wa Tanzania hawazipendi. Couples wengine watu maarufu watu hawazipendi. Kwa bahati mbaya Nay wa Mitego ameachana na Nini? Nay wa Mitego of course na Nini mwakani tu. Nini atarudi MJ Records kuomba msamaha na kuomba kuendelea kufanya kazi na wewe. Jibu lako litakuwa nini?
Mimi kashai kuniomba msamaha mara ya kwanza.
Eh.
Hii ni kama mara ya tatu.
Ehe.
So mara ya kwanza nimsamehe, ya pili tukaongea.
Eh.
Mara ya kwanza nimsamehe, mara ya pili nikaona nimwache afanye anavyojisikia, maybe atakuja kuona hiyo picha baadaye, kwa sababu nilikuwa namchukua kama mtoto mdogo tu aelewe anachokifanya.
Ndio.
So imekuwa too much, ndio mimi nikaona kutakuelekea tutaletewa anko.
Yes, jambo lingine kubwa zaidi ambalo nimelipata kutoka kwa chanzo cha habari ambacho nakiamini ni kwamba kitu ambacho kimemkasirisha zaidi Daxo Chali mpaka kumtimua Nini ni Nini kubeba ujauzito wa Nay wa Mitego. Nini ana miaka 18 sasa hivi. Inasemekana kwamba ana ujauzito na ni wa Nay wa Mitego. Sijaconfirm hilo ila nimelisikia, na of course unajua sources ambazo zinakuletea story sometimes inabidi uende nazo sawa. Ndio maana nimemuita nizungumze na Daxo Chali leo. Hizi habari ulivyozisikia wewe kwamba Nini ana mimba ya Nay wa Mitego, kitu gani ulifanya? Mara ya kwanza umesikia hizi taarifa kwamba Nini ana ujauzito wa Nay wa Mitego, ulifanya nini?
Mimi nilishtuka tu. Yeah, kwa sababu nilishtuka afu nikaona sasa this is too much, but pia sina uhakika nayo kwa sababu mimi sio doctor.
Huna uhakika nayo. Lakini ulisikia, uliletewa hizo taarifa.
Yeah.
Ulimpigia Nini kuconfirm?
Mimi nimeletewa conversation ya Nini anachati na Nay, anamwambia ana ujauzito.
Aha, umeletewa conversation ya
Nini anachati na Nay wa Mitego.
Nini anamwambiaje Nay wa Mitego kwenye hiyo convo?
Anamwambia sawa baba kijacho.
Ah, kwa hiyo hey!
Jamaa akashtuka, akatoa vimacho.
Nay akashtuka. Nay akituma hiyo message ya kushtuka basi ujue hataki.
Lakini still sio habari za uhakika.
Sio habari za uhakika.
Yeah. Mimi
Yes, ni habari tu ambazo mimi nililetewa of course kwamba Nini ana ujauzito wa Nay wa Mitego. Anaweza kawa ni mtoto wa nne huyu wa Nay, si ndio? Wa nne ambaye yuko confirmed au wa tano. Sasa sijui jamani, wa nne?
Sema some all in all wale ni wasanii wazuri sana.
Wa nne
Tusiongelee kwa ubaya. Even though mimi wananiongelea vibaya.
Nani anawaongelea vibaya hapa?
Nasema.
You know what?
Yeah.
Mtoto ni baraka. Kuwa na mahusiano mazuri ambayo unayapenda pia ni baraka. Ndo maana Nini na Nay wa Mitego nawatakia kila la heri kwenye mahusiano yao.
Yeah. True, very.
They have true love. Kama yuko tayari kutoka kwenye record label kubwa kama MJ Records ili kuwa na kwenda kuwa mama na kwenda kuwa na mahusiano na Nay wa Mitego, ina maana ni kitu ambacho anakitaka, si ndio?
Na mwanaume na maisha ni true love. Yeah.
Hivyo so it's something she wants. So tufurahie kwamba yeye ana furaha, si ndio?
Yeah. Yeah.
Okay, sasa hivi wanakudisi sana kwenye mitandao ya kijamii nasikia, na kwenye interview wanazoulizwa pia hawakuongelei vizuri. Nasikia kuna mmoja amesema Daxo Chali kanifukuza studio mimi naangalia mkataba wangu. Umesaini mkataba na hao wasanii, mikataba yao inaisha lini?
Yeah. Tena Sam nikwambie, mi mkataba wangu nao ni mkataba mgumu sana ambao mimi nikiamua kufuata mkataba wale, yani huenda naweza nikasema hata hapa bwana msipige ngoma zao, zisipigwe. Naweza nikasema wasiperform ngoma zangu, wasiperform. Kwa sababu imagine, mimi nilikuwa nawaandikia ngoma, nilikuwa na produce, nilikuwa nafanya kila kitu. So kwenye contract pale kama ikiwa mkataba umevunjika still ngoma zinabakia kwako.
Kwako naelewa hiyo.
Ushaelewa? So nikisema wasiperform wasifanye, mimi naona hata kwenye interview zao wanafanya baadaye wanaimba nyimbo zile. Ushaelewa, ambao sio sahihi. Lakini mimi nimewa bless. Hata caption yangu haikuongea hata ubaya yani. Ushaelewa? Mimi nakumbuka Sam uliniita kwenye interview Nikakwambia bwana Mapema sana kwa sababu nilijua tutawaharibia, lakini wao mimi wananiongelea vibaya.
Mapema sana.